Mimi napandia hapa hapa.
Yes, mama.
Wingu limekaa sawa, wingu limetulia.
Hey. Yes, mama.
Arabakata makaraba, hakuna kulaza damu.
Yesu. Tayari.
Wingu likipanda tunapanda nalo, hatuna utaratibu wa kidini.
Tunapanda.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Tayari. Amina.
Hey!
Yes, mama.
Mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, mambo ya kushangaza.
Ndio. Yesu. Yanashangaza.
Kisha Bwana anasema ni jukumu lako kumtunza Yesu aliyezaliwa Nazareti.
Ndio.
Ni jukumu langu kumtunza Yesu.
Yes. Ndio.
Ni jukumu langu kumlinda Yesu, kutembea naye.
Yes, mama. Yes.
Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Basele makata makaseka taba.
Hey. Yes. Ndio.
Yusufu akaambiwa ondoka.
Ndio.
Herode anamtafuta mtoto amuue.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ni jukumu langu kulinda maisha ya rohoni. Tushangu anasema kwenye huzuni uko naye, kwenye mapito uko naye, kwenye kilio uko naye, kwenye taabu uko naye, kwenye raha uko naye.
Yesu. Yupo. Yes, mama. Yupo. Yupo.
Wakati ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 12, Jumapili ya mwisho wa mwaka.
Hey. Yes. Ndiyo mama.
Ni jukumu lako kumtunza Yesu.
Yes, mama.
Ni jukumu lako kumtunza Yesu. Jukumu lako kumlinda Yesu.
Amina. Ndio.
Yesu anakaa moyoni, wapendwa.
Yes, mama.
Anakaa moyoni.
Amina.
Hakai kwenye suti, hakai kwenye makoti, hakai kwenye bazee, hakai kwenye lesi.
Ndio. Yes. Ndio mama. Hapana.
Anatunzwa moyoni, anatunzwa moyoni, analindwa moyoni.
Yesu. Ndio, ndio. Moyoni. Yes.
Riska baka tamaka.
Ndio. Yes, mama.
Maneno haya ya kutisha, ya ajabu sana.
Ndio.
Si jukumu la askofu wako kumtunza Yesu uliye naye. Si jukumu la mchungaji wako kumtunza Yesu uliye naye.
Ndio.
Maana unakopitia wewe ndiye unayejua.
Hey.
Ukishampokea leo amezaliwa.
Ndio.
Ni mwaka mpya wa kiroho.
Yes.
Riskobeta makata.
Ndio.
Mwaka mpya wa maisha ya rohoni.
Yeah.
Huyu aliyezaliwa ndani yako anapoingia anakuta nyumba yako ina nini?
Ndio. Yes. Yes.
Imepambwa na nini?
Ndio.
Imewekwa vitu gani? Wapendwa watu wa Mungu, Christmas sio kula na kunywa tu.
Ndio mama.
Christmas ni kufanya ukaguzi wa maisha ya rohoni. Ni kukaa na kuangalia umeenenda enenda vipi miaka yote.
Yesu. Ndio.
Umemtunza Yesu wapi?
Hey.
Umemwachia wapi?
Ndio.
Arabakata, mtunze Yesu rohoni.
Yes, mama.
Tunza Yesu rohoni. Tunza Yesu rohoni kwa jina la Yesu.
Amina. Ndio. Yes, mama.
Mambo ya kushangaza sana.
Ndio.
Tushabu akasema alipozaliwa Yesu, Kristi bakotaba, Herode hakai.
Yesu. Hey. Hey.
Ni maji na mafuta taa.
Ndio. Yes.
Lazima vijiengue, lazima vijitenge.
Ndio. Kae pembeni.
Yesu anapozaliwa lazima miungu ya kwenu isaluti amri.
Yes, mama.
Mapepo yanayokulinda mwaka mzima huna mafanikio.
Ndio.
Nataka nikwambie Yesu amezaliwa. Lazima magonjwa yakuachie, umaskini ukuachie, kudharau ukuachie, lazima uachiliwe wewe.
Amina. Yanaachia. Yanaachia. Unaondoka. Yesu aliye
Herode hana mpango tena, amezaliwa.
jina la Yesu. Hey. Yes.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Wapendwa, haya mambo ya kutisha sana.
Ndio.
Yaani wingu limekaa, mtumishi wa Mungu muta. Tukumsipunga mkono hewani hivi. Watu mkono hewani, watu mkumsipunga mkono hewani.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani Christmas ni upendo wa Mungu kwa wanadamu.
Ndio.
Mungu anaonyesha upendo wa kutoa kitu. Upendo ni kutoa.
Yes.
Akatoa mwanae wa pekee ili azaliwe na mwanamke, anitoe mimi nilipokuwa, akutoe wewe ulipokuwa, ili ya kwamba hatimaye tuungane na familia ya Mungu tuwe wamoja.
Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari kuanzia 26, Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Kaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Huyu hatakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kuzaliwa kwa Yesu kulipotabiriwa, Mariamu mwenyewe akaona mfadhaiko, akasema mimi simjui mambo haya yatakuwaje. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini malaika Gabriel alikwenda kupeleka habari njema za kuzaliwa mtoto.
Yes. Ndio.
Natamka kwa jina la Yesu, ukapokea habari njema za kukushangaza kwa jina la Yesu.
Yesu. Ndio. Amina.
Ukapokea habari njema ambazo hata wewe utawaza, utasema hakika huyu ni Bwana, hakika huyu ni Mungu, hakika amenitembelea, hakika hii ni Christmas.
Yes. Amina. Yes, mama. Yes. Ndio.
Pokea habari njema kwa jina la Yesu.
Mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Habari njema kazini, habari njema kwenye huduma, habari njema kwenye familia, habari njema kwenye ndoa, habari njema, habari njema, habari njema, habari njema kwenye biashara, habari njema, habari njema za ndoa yako, habari njema yule mchumba aliyekuacha na kurejea, habari njema, habari njema, habari njema.
Ndio. Yes, mama. Napokea. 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 Yes. Ndio. Napokea. Yesu. Hey.
Pokea habari njema kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mambo haya yanashangaza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukisoma Mathayo sura yake ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu akisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, wakatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Na wakamwambia, katika Bethlehemu ya Wayahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Na Bethlehemu katika Yuda, hii hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Natangaza kwa jina la Yesu, nyumbani kwako anatoka mtawala, nyumbani kwako atatoka mtawala.
Yesu. Leo. Yesu Baba.
Mmoja wa watoto wako ni mtawala.
Kwa jina la Yesu.
Yesu alipozaliwa, arabakata makarebakata, hawakujua ni mtawala, hawakujua ni mtawala, lakini mbingu zikajua ni mtawala.
Yes. Ndio. Hey. Ndio mama. Amina.
Natangaza chini ya upako wa Roho Mtakatifu, naona ukiwa mtawala mahali, naona ukiwa mtawala mahali.
Yes mama. Ndio. Leo. Jina la Yesu.
Uzao wako umebarikiwa, uzao wako umebarikiwa.
Amina. Yes mama.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unajua wakati mwingine neno likipita lichukue kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya jirani yako.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Akasema patatokea mtawala.
Ndio.
Hii ni Christmas hii.
Yes.
Lazima utawale miungu ya kwenu.
Lazima.
Lazima utawale madhabahu za giza.
Kwa jina la Yesu.
Lazima utawale, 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 utawale.
Hey.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mathayo 2:7 anasema, kisha Herode akawaita wale majusi faraghani, akapata kwa hakika ya muda tangu alipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona leteni habari nami niende nimsujudie. Na waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama ile nyota aliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Na walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, akaanguka wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Na walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda kwao kwa njia nyingine. Na hawa walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alitokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka ukamchukue mtoto na mamaye mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili itimie ile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri na alimuita mwanangu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Herode aliposikia amezaliwa mtoto, amezaliwa mfalme, akaanza kutikisika.
Ndio. Yes. Ndio.
Akasema, nimenyang'anywa mamlaka yangu ya kifalme.
Ndio.
Anasema akakusanya makuhani na waandishi,
Yes. Ndio.
akatafuta katika ulimwengu wa roho jambo ina maana gani. Akaambiwa haya mambo yalitabiriwa, hasa ndio yanatimia.
Hey. Ndio.
Herode akasema, kumbe ni katika ulimwengu wa roho yalitabiriwa, mimi haya mambo naenda kuyatengua.
Ndio.
Akatafuta mamajusi, akasema muende mkaangalie wapi alipozaliwa mtoto ili nimpelekee zawadi.
Ndio.
Lakini ukweli Herode hakuwa na moyo wa kutoa zawadi kwa Yesu.
Ndio.
Alikuwa na moyo wa kumaliza Yesu. Ashukuriwe Bwana mbinguni.
Yes.
Mamajusi wakatokewa na malaika wakawaambia, msimrudie Herode, nendeni kwa njia nyingine.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Tunapookolewa, Yesu akizaliwa ndani yetu, haturudi tulikotoka.
Ndio.
Tunaenda njia nyingine, tunageuka njia nyingine.
Yes. Ndio mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Herode akawatuma wale mama, na mama wale waliongozwa na nyota. Nyota ilipoenda wanawake wakaenda. Nyota ikisimama wanasimama, nyota ikienda wanaenda.
Ndio.
Niko hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai.
Leo leo.
Mahali popote nyota yako ilipochukuliwa, baseteme karabakatama, inaenda mpaka ulimwengu wa roho ilipo nyota yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hey. Yes mama. Leo. Hey. Jina la Yesu.
Tunairudisha kwa jina la Yesu.
Inarudi.
Kama wameichafua kwa madawa yao, kwa uchawi wao, simama kwa miguu yako.
Yes. Leo leo. Leo. Kwa jina la Yesu.
Tunaisafisha, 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 tunaisafisha kwa jina la Yesu.
Tunarudishwa. Tunasafishwa. Kwa jina la Yesu. Tunasafishwa. Kwa jina la Yesu. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaisafishwa. Yesu aliye hai. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mambo haya ni matamu, mambo haya ni mazuri. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Anasema ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, akaghadhibika sana, akatuma watu akaua watoto wote wanaume waliokuwepo huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Mamajusi waliitwa faragani. Shetani hupenda kufanya mambo faragani.
Ndio.
Yesu ni nuru ya ulimwengu aliyezaliwa. Anapoingia kwa mtu giza linaondolewa.
Yesu.
Hata kuna vikao vya faragani ambavyo adui amevifanya ili kukumaliza, ili kukuangamiza.
Ndio. Hey. Ndio mama.
Christmas hii amezaliwa Mwokozi, amezaliwa Mwokozi.
Yes, amezaliwa. Yupo.
Hautaangamia, hautapotea, hautapotea, hautaangamia.
Hey. Yes mama. Yupo. Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes God. Ndio.
Yusufu akaambiwa ondoka na mtoto na mamaye, maana Herode anatafuta kumuua mtoto.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunarudi kule kule, ni jukumu lako kumtunza Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akaambiwa ondoka. Yaani ukiokoka unaondoka, ukiokoka unahama, ukiokoka ni kihamo.
Ndio. Hama. Yes.
Kuna mahali lazima uondoke hapo.
Ndio mama.
Kuna marafiki lazima uache, kuna mashoga lazima uache, kuna maeneo lazima usiende.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa nini? Namtunza Yesu niliyempokea moyoni.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Nakupenda rafiki yangu, ni kweli. Tumesoma wote, ni kweli.
Ndio.
Tumecheza wote, ni kweli.
Yes.
Lakini mimi nimeondoka huko, nimehama.
Ndio.
Maisha yako unaoishi si maisha yangu, si rafiki yangu tena.
Yes.
Otherwise ugeukie kwa Mungu wangu, nitakukumbatia, utakuwa rafiki yangu mzuri.
Ndio.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amina.
Unapookolewa, Yesu akizaliwa ndani yako, lazima uwe karibu na joto la watu waliookoka.
Ndio. Yes, mama.
Hiyo ni kanuni wapendwa.
Ndio.
Lazima marafiki waliopoa wakatae, lazima uwakimbie, lazima ujitenge nao.
Hey. Jina la Yesu. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Mwambie mimi nimebadilika, nimehamishwa.
Ndio.
Yusufu akaondoka na mtoto na mamaye usiku, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Soma sehemu nyingine anasema Yusufu wakati alikuwa ameshaondoka, malaika alimtokea tena akamwambia, sasa ondoka urudi, maana aliyekuwa anamtafuta mtoto amekufa.
Hey. Ndio.
Riskabakate arobekatamakata.
Yes. Ndio.
Yoyote anayetafuta uhai wako, natangaza chini ya upako wa Roho Mtakatifu, hatavuka mwaka.
Yesu. Leo, leo, leo. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Masebekatamaka.
Hey.
Yoyote anayetafuta wewe utoweke, anayetafuta usionekane tena juu ya uso wa nchi, natangaza kwa jina la Yesu, hatavuka mwaka, hatauvuka mwaka.
Yes. Yes, mama. Leo, leo. Tangazo. Yes. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Natangaza kwa jina la Yesu, simama kwa miguu yako, kataa, kataa wanaokufuatilia, kataa, kataa, kataa.
Kwa jina la Yesu. Hey, sasa. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu.
Weka mpaka wa moto, weka mpaka wa moto, njia yako wasione, wasikuone tena, wasikuone tena, wasikuone tena,
Tangazo kwa jina la Yesu. Shut down. Yeah, kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu.
Weka mpaka wasikuone kwa jina la Yesu.
wasikuone tena, wasikuone tena, wasikuone tena, kwa jina la Yesu.
Weka mpaka katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina. Hey.
Mpaka Herode afe
Ndio.
ndio Yesu akarudishwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Herode akafanya ujanja ujanja, akafanya mbinu mbinu,
Hey. Ndio.
kupitia kwanza kwa mamajusi. Akasema, mkifika tafadhali mrudie nje na mimi Herode mfalme nikatoe zawadi. Ile ni mbinu mbinu, ujanja ujanja.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa Yesu hakuna ujanja ujanja.
Yesu.
Njia imenyoka, haijapinda.
Iko. Yesu.
Anasema njia iendayo uzimani ni nyembamba, tena imesonga.
Hey. Yesu. Ndio.
Ni wachache wanaona hiyo njia, si wengi.
Mama.
Lakini anasema iendayo upotevuni ni pana, wanaingia wengi.
Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukienda airport pale, si wote wanaosafiri pale, wengine wamesindikiza watu wao.
Yes. Ndio.
Ndege, mtu akifika pale kwenye mlango wa kuingia, unaona anawapungia watu, jamani mbaki salama. Anaondoka mtu mmoja kasindikizwa na watu 10, wengine wanarudi.
Ndio.
Kadhalika ukienda Ubungo pale, mtoto anaenda shule, baba mama ako pale na begi, wanasindikiza mtoto yule kwenda shuleni. Magari yakiondoka, tunarudi nyumbani. Katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo.
Ndio.
Njia iendayo uzimani ni nyembamba. Huu ndio ukweli wa maandiko.
Yes. Ndio mama.
Na njia inaenda upotevuni ni pana. Wanaingia wenye mabegi makubwa, wanaingia wenye magari yenye mizigo, wanaingia wenye mafuso makubwa.
Ndio. Wote. Yesu.
Hiyo ni pana. Lakini njia ramaketamaka ya Mwokozi aliyezaliwa, remakatabaka sokoto, kanisa njia ni nyembamba.
Yes. Hey. Yesu aliye hai. Ndio mama. Hey.
Kanisa la Bwana njia ni nyembamba.
Ndio mama.
Njia imesonga, njia imefunga.
Ndio mama. Baba.
Njiani kuna visiki, njiani kuna magogo, njiani kuna ajali.
Yesu. Ndio mama. Ndio mama.
Ni nyembamba, ni nyembamba, ni nyembamba.
Yes.
Na sehemu inasema kwamba wana wa Israeli wakafa moyo kwa ajili ya ile njia.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wana wa Israeli hawakufa moyo kwa sababu waliona vitu vya kutisha. Waliona ile njia tu haieleweki, haina ramani. Ukiweka GPS haisomi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ndivyo ilivyo maisha ya rohoni. Wakati leo ni Jumapili ya mwisho
Yes.
ya mwezi wa 12 na ya mwisho wa mwaka huu,
Ndio mama.
jiulize moyoni mwako, maisha yako ni picha halisi. Je, umekaa kwenye njia pana au kwenye njia nyembamba?
Ndio.
Ni ushauri wangu mchana wa leo, kabla hujavuka mwaka, kaa kwenye njia nyembamba.
Yes mama. Ndio. Amina.
Yesu yu mlangoni, watu wa Mungu.
Amina mama.
Yesu anarudi, watu wa Mungu.
Yes.
Itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote halafu nafsi yake aipoteze? Itakufaidia nini? Bwana asifiwe.
Amina mama.
Itakufaidia nini? Njia nyembamba ina gharama.
Ndio.
Lazima uombe Mungu.
Kweli mama.
Lazima ufunge na kuomba.
Yes.
Lazima usome neno. Lazima ujitoe.
Ndio.
Lazima ukanyagwe.
Yesu. Ndio.
Lazima uchome mikuki.
Ndio mama.
Si tambarare njia.
Ndio.
Lakini ukichoma mkuki unasema ni jukumu langu kumtunza aliyezaliwa.
Yes, amina. Yes.
Ukikanyagwa unasema ni jukumu langu kumtunza aliyezaliwa.
Amina mama.
Ukisukumwa unasema ni jukumu langu kumtunza aliyezaliwa.
Yes. Ndio.
Sitasukumwa milele. Hata mti ukikatwa kwa harufu ya maji utachipua tena.
Yes. Yesu. Ndio.
Krismasi ukachipue tena kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Nasema ukachipue, ukachipue, ukachipue.
Amina.
Ukachipue wewe kwa jina la Yesu.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mtu akikata mti
Yes.
anajua ameshamaliza.
Ndio.
Anajua habari imeshaisha.
Ndio.
Herode wakati alitoa tangazo watoto wa kiume wote wauliwe, alijua na Yesu yumo.
Ndio.
Yesu hakuwemo miongoni
Yes.
mwa watoto waliouliwa. Na watoto wale hawakuuliwa sababu wanakosa, alikuwa anatafuta mmoja tu, mfalme wa wafalme.
Yesu.
Akasababisha wengine wote wakauliwa. Ukiwa na Yesu mpendwa, haufi kirahisi rahisi tu.
Hey. Yes.
Hautakufa kirahisi rahisi tu.
Jina Yesu.
Nasema hautakufa wewe, utaishi.
Yes, mama. Ndio.
Hata kama Herode anakutafuta,
Yesu. Ndio.
atakutafuta kazini, atakutafuta kwenye biashara, atakutafuta kwenye huduma.
Yes.
Watumishi wa Mungu wangapi nasikia wanazushiwa mambo mazito na hawahusiki, lakini wapo tu.
Ndio.
Wanashutuma nzito, wapo tu. Wanamtunza Yesu aliyezaliwa moyoni.
Yes, glory. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ni jukumu lako kumtunza aliyezaliwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yesu.
Haleluya.
Amina.
Nyota ikawaongoza mamajusi.
Ndio.
Nyota ni uwezo anaozaliwa nao mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna manyota, naita manyota maana hayana maana, ni ya muda tu ambao shetani huwapa watu.
Ndio.
Mtu anawika, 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 baada ya muda anashuka mpaka chini.
Ndio.
Wanachukua nyota huko. Anayeweza kutoa nyota sahihi ni Yesu Kristo aliyezaliwa,
Aliye hai.
ambaye nyota yake iliwaongoza watu
Ndio.
wakafika mpaka alipozaliwa.
Yes.
Nyota ikiharibiwa, maisha yako yameharibiwa.
Ndio.
Nyota ikiharibiwa, hatima yako imeharibiwa.
Kweli mama.
Nyota ikiharibiwa, hauoni njia ya kwenda. Ni maombi yangu mchana wa leo, nyota yako ikang'are tena kwa jina la Yesu.
Yes mama. Amina.
Nyota yako ikang'are tena, ikang'are tena, ikang'are tena kwa jina la Yesu.
Glory. Amina. Ma. Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Asili ya nyota ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Hata usiku ukiingia, tunapoangalia angani, nyota zinatofautiana.
Ndio. Ndio.
Kuna zile ambazo zinang'aa sana, nyingine zimefifia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni maombi yangu siku ya leo, Nyota yako ndio ikaangaze kuliko ya maadui zako.
Yes, mama. Amina. Yes.
Jumapili ya mwisho wa mwaka, Ramasete makaya bakataba, natamka kwa jina la Yesu, kila kifungo na kifundo ambacho kimefunga maisha yako leo kikuachia kwa jina la Yesu.
Yes, mama. Hey. Leo, leo. Amina. Yes, mama. Leo. What? Yes, mama.
Nasema kikuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema kikuachia kwa jina la Yesu.
Sinaachia.
Nasema kikuachia kwa jina la Yesu.
Sinaachia.
Na kila gereza ambalo adui amekuweka, anapita kukutoa huko.
Yesu. Hey. Kwa jina la Yesu.
Napita kukutoa huko.
Tolewa.
Ninakutoa huko.
Kwa jina la Yesu.
Ninakutoa huko.
Yes, mama.
Ninakutoa huko.
Toka.
Ninakutoa huko.
Toka.
Ninakutoa huko.
Kwa jina la Yesu.
Ninakutoa huko kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yesu aliye hai. Yes, mama.
Nyota ni ishara ya kuongezeka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunapokaribia kumaliza mwaka, ukaongezeke.
Yes. Amina.
Ukaongezeke kwenye afya yako, ukaongezeke kwenye ndoa yako, ukaongezeke kwenye huduma, ukaongezeke kwenye mahusiano, ukaongezeke, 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 ukaongezeke.
Si. Pokea. Pokea. Napokea. Amina.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.